Maendeleo Chadema kinaendelea na chaguzi zake za ndani. Na kwa hatua ya sasa inaonekana ni wazi kwamba hatua ya uchaguzi wa ngazi ya taifa joto limeanza kupanda, na makamu mwenyekiti wa chama kwa maana ya Tundu Antipas Lissu ametangaza nia ya kugombea nafasi ya wenyekiti wa chama. Kumeibuka minong'ono mingi sana na kumeibuka maneno, kila mtu anasema kwa namna yake. Tulizungumza jana na baadhi ya watu wakatoa maoni yao. Pengine wewe kwenye hili unaweza ukatoa maoni yapi?
Kwanza huu mwaka sisi ni mwaka wa uchaguzi na tujaanza mwaka, tumeanza tangia mwaka jana na tumeshafanya chaguzi nyingi. Kwa mujibu wa katiba ya chama chetu, kila baada ya muda kadhaa tunafanya uchaguzi wa ndani ya chama. Tumefanya ngazi ya misingi, ngazi ya matawi, ngazi ya kata, ngazi za majimbo, wilaya, mikoa. Hata sisi tumepatikana kupitia chaguzi kama hizi. Kanda asilimia kubwa zimeshafanya, bado nadhani kanda mbili tu. Na ni mwelekeo sasa wa uchaguzi wa kitaifa. Kuhusu hii minong'ono aliwahi kusema makamu mwenyekiti Mheshimiwa Tundu Lissu nadhani wakati wa chaguzi za kanda, akasema ukiona mpo kwenye mwaka wa uchaguzi na hakuna minong'ono, basi huo sio uchaguzi. Uchaguzi unapaswa uwe na minong'ono. Lakini ninachoweza kutoa mwito hasa kwa wanachama wetu ni kwamba tuzidi. Tunajua kila mmoja ana mtazamo wake, ana maono yake, na ni kwanza nimpongeze makamu mwenyekiti kwa kuchukua fomu. Hii ni kudhihirisha kwamba kwanza kutangaza nia.
Kwa kutangaza nia. Kutangaza nia. Maana hajachukua fomu bado.
Yes, kutangaza nia na kupeleka kusudio sahihi kama ambavyo amefanya mheshimiwa na kiongozi mwenzetu mwanachama Odero, naye amekwisha kutangaza ni takriban watu wawili.
Kusudio, yes. Good, yes. Ya, lakini pia bila kumsahau Mheshimiwa Wenje, mwenyekiti wa kanda ya Victoria.
Mheshimiwa Wenje ametangaza nafasi ya umakamu.
Makamu, yes.
Mimi nafikiri ni jambo jema, wamefanya jambo zuri sana, na mimi maono yangu na matarajio yangu kwa chama kilipofikia sasa cha Chadema, tuna mamilioni ya wanachama. Ni imani yangu watazidi hata, na mimi natoa mwito watu wengine waongezeke. Kutoka Mbeya tuone watu wanaenda kuchukua fomu za uwenyekiti, waende kuchukua fomu za umakamu, waende. Yeyote atakayejipima akajiona ana sifa na anaweza akafiti hiyo nafasi, aende akaombe. Kwa hiyo mimi nampongeza Mheshimiwa Tundu Lissu kwa kwenda kuchukua hiyo fomu, na mimi namtakia kila laheri kwenye maono yake na ndoto zake. Kama Mungu atakuwa upande wake na wapiga kura watakuwa upande wake kwa namna atakavyowashawishi, kila laheri kwake. Na Bwana Odero vile vile akashawishi wapiga kura, na yeye kila laheri kwake. Lakini tukubaliane kwamba kwenye uchaguzi hasa huu wa vyama vingi na Chadema tunatekeleza mfumo wa demokrasia sasa. Sisi hatuendi kuchagua mtu mmoja kama ambavyo wanafanya CCM, kwamba tutamweka mmoja fomu ya mtu mmoja. Sisi wanashindana kama ambavyo tumeshindana mara zote. Mwaka ule uliopita Mheshimiwa Mbowe alikuwepo na Mwambe.
Mwambe, sisi.
Cecil Mwambe kama mtakumbuka. Miaka ile ya nyuma alikuwepo Matiko. Miaka ya nyuma pia vile vile hakuna mwaka sisi amewahi kuchukua fomu mtu mmoja. Sasa mwaka huu unaonekana kuwa na joto kwa sababu huyu alikuwa yupo ni makamu na huyu mwingine alikuwa ni mwenyekiti, japo mimi sijamsikia kama Freeman Mbowe ameshachukua fomu. Na kama anaona nguvu zipo, hoja anazo, na yeye aweke kusudio, alafu wapiga kura wataamua. Na mimi ni mmoja wapo wa mpiga kura.
Mbowe hajatangaza nia kwamba anaendelea ama inakuwaje.
Yes. Ndio.
Kuna minong'ono na mivutano mikubwa sana miongoni mwa wanachama. Na imekuwa bahati mbaya sana, wengine wamekuwa wakitoleana lugha kila mtu anayoona inafaa. Kiufupi ni lugha zisizofaa, naweza nikasema hivi. Wakati huo inaonekana ni pamoja na kwamba wametangaza watu wawili, lakini maneno yanatoka midomoni mwa watu ni majina ya watu wawili, Mheshimiwa Lissu, Mheshimiwa Mbowe. Mbowe hajatangaza kwamba ataendelea, ana nia ya kuendelea ama hana nia. Lakini haya maneno yamekuwa yakijitokeza na waathirika wakubwa wanaonekana ni vijana, ndio wanaonyukana kweli kweli kwenye hiyo mitandao ya kijamii. Pengine wito wako ni upi kwa vijana kwa kipindi cha sasa?
Wito kwa kipindi cha sasa, na nizungumze pia kama kiongozi, nitoe mwito sio kwa vijana tu, kwa watu wote.
Haya mambo, Mheshimiwa Mbowe ni wa chama chetu, Mheshimiwa Odero ni wa chama chetu, Mheshimiwa Lissu ni wa chama chetu. Hao wote ni wa kwetu, tupo jeshi moja. Kazi yetu ni kuiondoa CCM wapi? Madarakani. Kwa hiyo wote hawa tunawathamini, wote hawa tunawapenda, wote hawa tunawahitaji, na ndio maana tunasisitiza hata kama wapo wengine waende wakachukue fomu kwa mujibu wa chama, ili demokrasia itatenda haki. Demokrasia kishatamalaki, atapatikana mmoja, atakayepatikana ndo mwenyekiti wetu. Atakayepatikana ndo mwenyekiti wetu, tukubaliane. Lakini nitoe mwito kwa viongozi na nafikiri liwe ni karibio pia. Tusitumie mitandao ya kijamii vibaya kwa kuanza kuwadhihaki hawa watu. Aidha ni Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu, ni kiongozi wetu, tumpe heshima yake. Aidha Mheshimiwa Freeman Mbowe tumpe heshima yake. Hata huyu Mheshimiwa Odero pamoja na kwamba hazungumzwi sana, lakini amethubutu, amejipima, tumpe heshima yake. Tumpe heshima yake. Na bahati mbaya wengine wanaozungumza hata sio wapiga kura. Nilikuwa nimekufuatilia sana mijadala, wengine hata sio wapiga kura.
Lakini wana hasira.
Wana hasira ya nini?
Kwa sababu ya haya ambayo yanaendelea, wengine wanatukana.
Ndio maana yes, na nasema na mimi yenyewe kama kuna maneno maovu yanafanyika, na nitoe mwito hasa kwa watu ambao mimi wako Mbeya, haya mambo na nchi nzima sio sawa sawa. Au watu tunahitaji tuwahendo, au watu tunahitaji tuthamini. Tunatambua mchango wa Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe kwa kazi kubwa anayoifanya mpaka hivi sasa kwenye chama chetu. Tunafahamu kazi kubwa aliyoifanya Mheshimiwa Antipas Lissu na anayoifanya mpaka hivi sasa. Wale watu wanakaa meza moja brother. Wale watu mmoja alikuwa mwenyekiti, mwingine ni makamu. Mpaka hivi sasa leo vikao wanakaa pamoja, chai wanakunywa pamoja. Hayo mengine niombe sisi tusiwe mashabiki, tujenge hoja. Wale ambao tuna imani tunamhitaji Mheshimiwa Freeman Mbowe hata kama hajatangaza, basi tukamshawishi akatangaze. Na tukamjenge hoja kwamba tunamhitaji kwa sababu ya hoja hizi, na ambao tunamhitaji Mheshimiwa Lissu na vile vile nao tujenge hoja namna hii. Tunamhitaji Mheshimiwa Odero na wenyewe tujenge hoja hivi. Hata mimi mwenyewe nakusudia, Mungu akinisaidia mambo yakikaa vizuri, kuna nafasi nakusudia kuikwenda kuichukua pale.
Mwenyekiti Freeman Mbowe, ni miaka 20 sasa.
Ndio.
Amekiongoza Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema.
Ndio.
Na wewe ni zao au ni miongoni mwa vijana walioibuka ndani ya kipindi hicho ambacho Mheshimiwa Mbowe amekuwa mwenyekiti. Chadema imezalisha vijana wengi sana ambao wana uwezo, wana hoja, wanaweza kushindana. Unafikiri ni wakati sahihi wa mwenyekiti kuangalia namna nyingine ya watu wengine kuweza kusaidia chama?
Kwenye siasa pana mambo mengi tunafuata. Tunapaswa tuyatafakari kabla ya kuchukua hatua. Mimi binafsi sipendezewi kila mahala kuitwa chama kikuu cha upinzani. Nataka kuitwa chama tawala. Unapokaribia kwenda kuitafuta dola ama unapokuwa na malengo ya kuinyakua dola, pana mambo mengi sana yanatakiwa kutafsiri. Kuzungumza kwamba aidha mwenye Mheshimiwa Freeman Mbowe apumzike, aachie watu wengine ama aendelee, nafikiri mimi kwangu ninaweza nikasema sio wakati sahihi kwa sababu hajatangaza. Hajatangaza. Freeman Mbowe ndio mwenyekiti wa Chadema mpaka hivi sasa. Atakapotangaza mimi ndo nitakuwa na neno la kuzungumza. Kwa hatua ya sasa mwenyekiti wa Chadema ni Mbowe.
Kwa sasa huwezi ukasema.
Saa hizi kama mnataka tuwashindanishe, manake tushindanishe Tundu Lissu na Odero ndio waliotangaza, au huyu mwingine tutakuwa tunamuonea.
Tutarudi hapa baada
Tutarudi, tutazungumza na tutajenga hoja. Tutajenga hoja. Na mimi si nimekwambia nipiga kura.
Mpiga kura hujasema kwamba wewe unataka iwe.
Na nasubiri wengine watangaze nia wote.
Na wewe unakusudia kutangaza nia mwenyekiti?
Na mimi sio ya mwenyekiti, sio ya mwenyekiti, naangalia nyingine. Nyingine sio ya mwenyekiti?
Kwa nini sio mwenyekiti? Kwa nini sio mwenyekiti?
Ni kujipima, kila mtu anajipima.
Kwa wewe umejipima umekuta
Nimejipima, naendelea kujifunza.
umekuta ni mbaya.
Ya, wanifundishe, naendelea kujifunza kwa kina Mbowe, naendelea kujifunza kwa kina Lissu, kwa kina Odero wenzangu ambao wametia nia na wengine. Bado kwanza mimi nina safari ndefu.
Msingi wa chama hiki, kwa maana ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ni uhuru, haki
na maendeleo ya watu.
Na maendeleo ya watu. Chadema inapigania demokrasia tangu imeanzishwa. Na tunaamini hivyo, na ndio maana wanasema Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema.
Chadema.
Mmefanya chaguzi mbalimbali Tangu jimbo, mkoa, msingi, kata, jimbo, matawi, mikoa, yes, kanda.
Matawi huko jimbo, wilaya, mikoa, kanda, ya. Sasa tunaelekea taifa.
Kumekuwa na minong'ono mingi kuhusiana na suala la rushwa. Wewe hili unaweza ukalisemeaje kwa mtazamo wako?
Mara zote chama chetu kinapingana na rushwa, iwe ni ndani ya chama na ndani ya na nje ya chama, hata serikalini. Na chama hichi pia kilipata influence kwa watu kwa sababu kilisimama kidete kupinga rushwa kwenye serikali. Nakumbuka enzi za Richmond, enzi za escrow, enzi za kina Lowassa na mambo mengine yanayofanana na haya. Ukweli ni kwamba yamkini zipo. Yamkini zipo ama hazipo. Kinachopaswa ni kupinga kila mmoja. Hii ishu ya rushwa sio ya mtu mmoja, kama ambavyo viongozi wetu wamepinga mara zote. Mheshimiwa Mbowe amepinga mara zote, Mheshimiwa Lissu amepinga mara zote, na mimi na wewe tunahitaji kuipinga mara zote, mara zote, ili isiwepo, kwa sababu sio nzuri, inatengeneza viongozi ambao sio waadilifu.
Na sio sio nzuri, sio adilifu.
Yes.
Sisi ni vijana na miongoni mwa vijana ambao moja kati ya jukumu la vijana ni pamoja na kusimamia kile ambacho tunakiamini. Inaonekana vijana tumetoka kwenye misingi ya ujana, kwa maana ya kijana kujisimamia. Inaonekana tunafuata upepo. Anakuambia bendera fuata upepo.
Ya wengine wanaitwa uchawi.
Imeonekana hiyo. Yes.
Anatumia neno vijana, nimeona
Umemaliza si? Yes, wanatumia uchawi.
Mimi siipendi sana.
Wewe hulipendi sana. Na pengine neno lako pengine kwa vijana kwa hali ilivyo sasa.
Tujisimamie. Tujisimamie. Au ambao tunawaona viongozi maana yake walijisimamia. Wakina Lissu hawakuibuka kama uyoga. Tunaona yupo kwenye chama, misimamo yake na nini, maana yake alijisimamia. Freeman Mbowe anaendelea kuimbwa juzi, jana na leo na hata kesho, ni kwa sababu ya misingi aliyojiwekea. Tunaona akina John Mnyika wamekulia humo humo kwenye hiki chama. Ukisoma historia zake, ametoka shule, yuko hivi, amekulia ile misingi inakwenda inakwenda. Wapo akina Heche, wapo akina Sugu, hawajatetereka. Nini sisi ambao ni vijana, na hasa vijana, kila mmoja ajue namna ya kujisimamia, awe na future, awe na misingi, ajue falsafa za Chadema, ajue miiko ya Chadema. Akisoma vizuri katiba ya Chadema inakuongoza namna ya kuenenda, namna ya hatua za kukanyaga, wapi upite, wapi usipite, inaeleza vizuri bayana kabisa. Kwa hiyo hiyo tukiifuata tutatengeneza vijana ambao ni mahiri kwa taifa, na kwa sababu ndio vijana wa kesho wa taifa, na sisi ndio taifa la kesho.
Mtazamaji, ni katibu wa Chadema mkoa wa Mbeya ambaye tulikuwa naye hapa studio, na kwa kumaliza, pengine Mheshimiwa Katibu, neno lako moja kwa wananchi.
Neno langu kwa sababu tupo kwenye kipindi cha uchaguzi, hasa sisi ambao ni wapiga kura, tuwe na utulivu, tuchambue hoja za wagombea wetu wote watakaojitokeza kwa kipindi hicho, tuwapime, lakini tuangalie na dhamira kubwa ya wananchi, mzigo ambao tunao huku nje. Wananchi nchi hiyo ni wanajitegemea Chadema kama ndo mbadala wao kwa ajili ya matumaini yao. Kwa hiyo tusiende kwa miemko, tusiende kwa kejeli, tusiende kwa kukebeiana, tuende lakini cha msingi tukamtangulize Mungu wakati wa kwenda kutoa maamuzi. Mimi nitakapopiga kura yangu nitamtanguliza na Mungu kwamba kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, unasemaje? Nitaweka tiki yangu.
Asante sana. Mimi ni kushukuru na nikushukuru Mheshimiwa Katibu, nikutakia kila la heri na nikushukuru mtazamaji ambaye ulikuwa nasi tangu tunaanza kipindi hiki mpaka tunamaliza.
Asante sana. Asante sana. Asante sana.
Nikutakia kazi njema na uwe na wakati mwema.
Amen. Asante sana.